Inaweza ikabarikiwa. Kwa nini ardhi inaweza kulaaniwa? Wakati mwingine damu zinazomwagika hazina hatia juu ya uso wa ardhi zinaleta shida, lakini inatakiwa tuisemeshe, tuzungumze. Ukisoma Hesabu, hebu soma Hesabu 35:33
Hesabu 35 na ule mstari wa 33, Biblia inasema hivi hamtaitia unajisi nchi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga.
na 3. Ikanyamazisha. Damu ya Yesu ni sadaka ambayo inatosheleza kila eneo. Damu ya Yesu hakuna mahali inafeli. Damu ya Yesu Kristo ina utoshelevu wote. Wakati ule hapakuwa na sadaka, hapakuwa na dhabihu ya kutosheleza. Ndio maana tangu Yesu anakuja damu zilikuwa zinalia. Akazungumza siku moja, anawaambia kwamba damu ya Habili itatokwa, ya Zekaria itatokwa kwenye kizazi hiki, kwa sababu ilikuwa bado inalia. Lakini Yesu amekuja, amemwaga damu yake msalabani, ni sadaka tosha kuleta uponyaji kwenye maeneo tunayokaa, kwenye ardhi, kwenye shamba, kwenye biashara, kila maeneo. Maana damu ya Yesu haina virus ya aina yoyote, haina chembechembe za uharibifu, ni damu safi. Hebu tuangalie kidogo hapo, baadaye tuombe. Nitasitishia tu hapo nitakapositishia. Madhara yanayoweza kutokea mtu akiishi kwenye eneo lililolaaniwa. Madhara yanayoweza kutokea mtu akiishi kwenye eneo lililolaaniwa. Wapendwa, hujawahi kwenda ukafika mahali watu wanalima tu mahindi, tunakuwa kwa njano, utafikiri tumepikwa kwa binzari. Nauliza swali, hujawahi kufika kwenye eneo ukakuta wamelima tu mahindi, tuna vile vya juu vile vinavyochipua vinaitwaje vile kwenye mahindi, sio vinachipua vile vya juu, halafu ndio vianze kubeba. Unakuta kamhindi kako hapa kameshachanua juu, halafu kana rangi ya njano, utafikiri kamewekewa binzari. Unaona? Hujawahi kukuta maeneo hayo mpaka watu wanakuambia, yaani hili eneo hili huwa halikubali chakula. Hujawahi kukutana na hayo? Jamani, nawauliza, hujawahi kukutana na vitu kama hivyo? Yaani hili eneo jamani, hili eneo hata ukiweka mbolea hujawahi kukutana nayo mpendwa, hata kijijini kwenu ulikotoka uliuziwa hilo eneo. Unaona sasa? Yapo kabisa. Ndio maana ukinunua ardhi iombee, isemeshe. So unapanda tu mihogo, yaani ndio tunakuwa twembamba, utafikiri tuathirika kwa ukimwi. Tunazaa mizizi mizizi. Leo unasema jamani, hili nalo ni jaribu. Sio kila kitu ni jaribu. Unanisikia mpendwa? Madhara yanayoweza yakatokea ukiishi kwenye eneo. Tumeona Elisha anapita eneo lililolaaniwa. Wanamwambia hapa ni pazuri kweli. Kumbe Yoshua alishalitamkia, lakini alipotengua si uponyaji ulitokea. Alipotengua, kwa ukiona mambo hayaendi, tengua. Mtu akiishi kwenye eneo lenye shida, kilimo unalima hupati, mazao hayatoki. Lakini pia huduma ya kiroho inachukua muda mrefu kanisa kukua. Kama kanisa linaanzishwa kwenye eneo, jamani, Mungu atusaidie, linaanzishwa kwenye eneo lililolaaniwa, asipogundua yule mtumishi akachukua hatua kuisemesha ardhi. Unajua wakati mwingine inakuwa rahisi tu watu kukemea mapepo, toka mapepo ya uchawi hapa, toka mashetani ya kuzuia, toka kwani utafurumushana nayo, lakini yuko kwenye nini?
Ninachoongea. Kumbe shida lile eneo lilifanya nini? Si ajabu ndio miaka ile ya nyuma kabla hujaja ulikuwa uwanja wa wachawi. Wanaenda pale na parking zao ziko pale, za afisi zao ziko pale. Miaka imepita, walishakufa na hapo yakapita, ndio wanaenda kuanza kanisa pale, walisha lilani. Yaani ni shughuli. Umekemea mapepo huko, umefurumishana nayo, mambo hayaendi. Shughulika na ardhi. Huduma unakuta havikui, vinadumaa. Unakuta kanisa la miaka nenda rudi, mtu ameanza biashara, huduma zinadumaa, hazikui. Kumbe shida. Unakuta maeneo mengine familia unakuta zinapata vifo vya mara kwa mara na magonjwa. Shughulika. Ndio maana unakuta kwamba watoto wa familia hizo inakuwa ni shida sana kufanikiwa. Watoto wa familia hizo inakuwa ni shida sana, au wa maeneo kama hayo, na yapo, sio kwamba hatujui, yapo, tunaelewa. Lakini pia nigusie kidogo sana kwamba ardhi inaweza kubarikiwa na Mungu. Mungu anaweza kaachilia baraka kwa watu kupitia ardhi. Anaachilia baraka kupitia kwenye ardhi, anaachilia baraka kwa watu. Kazi inayotakiwa wewe ni kuisemesha ardhi ili ikukubali au itukubali. Maana ardhi isipokukubali hutakaa kwa amani. Unaelewa eh? Kuna watu wanakuta amejenga nyumba, amani haipo. Siku mbili tatu ameuza, ngoja nihame nikanunua eneo lingine. Nini kinachokuhamisha mpendwa? Isemeshe tu. Ardhi inaweza ikabarikiwa. Ukisoma Mwanzo 26, 12, 14, tunamwona Isaka analima, anabarikiwa, anapata mazao ya kutosha, maana ardhi imefanya nini? Imebarikiwa. Kwa hiyo tunaweza tukaisemesha, tukaitamkia baraka, ikafuta maandishi yote yaliyoandikwa pasipo sisi kujua, maana mema pia yanatoka kwenye ardhi. Mungu ameweka baraka nyingi na utajiri mwingi na mafanikio mengi. Ndio maana mpendwa, ngoja tu nikugusie kidogo nikwambie hivi. Ndio maana utakuta hata kama ni madini, jamani, madini si yako kwenye ardhi, ule si utajiri, zile si baraka. Utakuta madini na taifa hili, mimi huwa nasema nakataa kwamba Tanzania sio nchi maskini. Nasema hivi, hii nchi sio nchi maskini. Jamani, nakataa hii nchi sio nchi maskini. Ina utajiri. Kila waleo wanagundua madini, wanavumbua madini, kasema hayachimbwi, sijui yatachimbwa lini. Nafikiri itabidi haya maneno tuyaweke kwenye maombi watakatifu. Eti tuyaweke tu kwenye maombi, maana kama anavumbua halafu hayachimbwi. Siku moja nikawa niko nyumbani pale, nikawa naangalia, wakatangaza Kenya eti wamepewa tuzo kwa kuongoza kuuza madini ya Tanzanite duniani. Nilisikia hasira, nikasema TV sijui ni kutwange ngumi moja, lakini nikajua kwamba sio kosa la TV. Kwanza wanatangaza wameongoza kuuza madini ya Tanzanite duniani, wakati hakuna taifa lolote duniani lenye madini ya Tanzanite isipokuwa Tanzania. Au ulishasikia yako nchi gani? Si yako Tanzania peke yake? Jamani, si yako Tanzania hapa? Yanachimbwa hapa, yanaenda kukatwa. Yanaenda kukatwa wapi? Kenya wapi? Yanaenda kukatwa nani? Afrika ya Kusini na India. Halafu wakishayatengeneza wanaweka muhuri wao made in huko nchi walikotengeneza wakati ametoka huko. Amen. Yanapitishwa? Si ndio hapo sasa? Juzi juzi hapa miaka ya nyuma hapo wakagundua hapo katikati hapo mpaka Kigamboni ile Singida Singida hapo wakagundua madini ya kurusha ndege mengi. Siku moja nimetembelea kuna maeneo huko, ukiwa unaenda Serengeti kuna maeneo yanaitwa maeneo ya maji moto. Kuna maji yanayochemka.
Nikayashika. Nani mwenyeji wa huko? Hakuna mwenyeji wa huko. Yaani maji yanachemka, ukiweka kitu kinaiva. Hata Shinyanga yapo, unaona? Kumbe walikuja wakapima wakakuta kuna utajiri, kuna gesi ya kutosha ya kuchimba miaka mamia. Wazungu wakaweka bomba linatiririshaka maji mpaka leo. Nilijaribu kukinga kwenye chupa, hata kujaza chupa ni shughuli, maana ni ya moto yanakuunguza. Sehemu nyingine anatokota tu hivi. Nika sasa utajiri wote huu. Wakasema milima yote imejaa dhahabu, imejaa. Jamani, tuombage tu Mungu, tuisemeshage ardhi, baraka zipo. Baraka zetu zipo. Amen. Kwa hiyo ardhi pia inaweza, Mungu ameweka baraka tele kwenye ardhi kwa ajili yetu. Nchi inaweza ikabarikiwa kabisa. Tukimtanguliza Mungu na kumuuliza Mungu kwa kila jambo. Unaona mambo hayaendi. Unajua watu, sikiliza. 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 Kuna watu wanapenda kuishi kiushetani ushetani. Kiushetani ushetani inamaanisha hivi? Yaani kila kitu ameshasema shetani ushindwe. Kila kitu shetani. Kila jambo shetani. Hivi unaonaje ukiwa unaitwa itwa kila unapopita huko Petro. Ukizunguka huko Suzana. Si mwisho unaitika hata kama ulikuwa una mpango wa kuitika. Biblia haijatuambia tumkiri shetani, imetuambia tumkiri Bwana katika mapito yetu yote. Huyo ndiye wa kung'ang'ana na yeye. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha mambo. Ombea hata kama ni eneo lina shida, ombea biashara yako, vuta wateja wa kila aina, weka ulinzi, kemea chuma ulete. Ila ushauri wa bure, ukitaka kufanyia kazi haya, kama hutaki acha. Kuna watu wana shida, wanafunika biashara zao kwa damu ya Yesu. Wanafunika biashara. Hivi damu ya Yesu ni ya kuchezea? Wachawi wanaiogopa, wenye dhambi wanaiogopa, si ndio jamani? Na wewe kama umefunika, nafunika vitenge vyangu kwa damu ya Yesu, sawa? Nafunika hizi nyanya kwa damu ya Yesu. Haya, akija mchawi, maana wanaona kwenye macho ya kiroho wanaiogopa damu ya Yesu, hanunui. Atakayeweza kununua ni mpendwa. Unauza kuku, umezifunika damu ya Yesu. Akija mpagani, damu ya Yesu anaiogopa, anapita, anaenda mbali. Akija mpendwa ndo atanunua, na mpendwa anakula kuku mara mbili kwa mwaka. Anakula Krismasi, anakula, yaani unairoga biashara yako mwenyewe. Mpendwa, sikiliza, damu ya Yesu ina mahala pake. Ninyi mnaofunika biashara zenu, leo unashangaa, yaani biashara mimi naomba tena nimefunika. Umeweka nini kwenye hiyo biashara? Umeweka damu ya Yesu na mpagani hana mpango na damu ya Yesu. Mchawi hana mpango na damu ya Yesu. Mwenye mapepo hana mpango na damu ya Yesu. Na asilimia kubwa ya watu kama hawajaokoka wana mapepo. Na mapepo yanaogopa. Kwa unajikuta umeuza mchicha mpaka unabadilika rangi, utafikiri umewekea ile binzari ya manjano. Kwa nini mchicha wangu? Jamani, jamani, umefunika nini? Amefunika damu ya Yesu. Omba ulinzi kwenye biashara. Omba ulinzi. Vuta wateja. Watamkie wateja. Semesha hiyo ardhi, hata kama ililaaniwa miaka. Maana kwenye dunia hii tunayoishi, si watu waliishi kabla yetu wapendwa. Walichofanya sisi hatujui. Tamka, mamlaka unayo. Semesha, hata kama iliandikiwa huyu mtu hivi ametasa asifanikiwe, Achie baraka zije ziachiliwe, ardhi iachilie. Tukatae na roho za umaskini, maana si ajabu ishaandikwa kwamba huyu atakuwa maskini. Andika, mimi sio maskini. Kama Yesu alifanyika maskini, mimi ni mbarikiwa. Mungu atubariki. Naomba niishie hapo, muda haunitoshi sana kuzungumzia madhara ya miungu kwenye ardhi, lakini kwa kifupi walau umeelewa. Naomba tusimame. Kwa ardhi ina mahusiano, ilisema imzalie. Baraka zetu ziko kwenye ardhi, nini sijui kwenye ardhi, Mungu ameweka kwenye ardhi. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Tusimame. Tusimame. Kuna nini cha kwako kimemezwa? Sijui biashara yako labda umeifunika kwa damu ya Yesu, tangua. Maana mtu anajikuta amekaa na biashara yake.
Ya Yesu.